Mzee wa Bombo Kra yupo katika studio moja kali kwelikweli akiandaa goma. Goma ambalo bado mashabiki na wadau mbalimbali hawajafahamu huenda likawa ni goma la aina gani ambalo linakuja kuachiwa baada ya Harmonize kumaliza tour yake huko Toronto, Canada. Nadhani wengi mnafahamu kabisa Harmonize bwana huaga hafeli, akiingia studio mwamba na malizaga siku hiyo hiyo.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
E bwana, mambo ni mazito mtazamaji, mambo ni mazito mtazamaji. Bombo Kra, Bombo Kra. Mzee wa Bombo Kra huyo akiwa katika tour yake huko Toronto, Canada, na anazidi kuonyesha umafia wake kwenye gemu ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Mwamba amevimba kwenye studio za Toronto, Canada, akiwa makini kwelikweli akimsikiliza producer JKS. Producer ambaye amefanya mambo mengi mazuri, amefanya mapinduzi makubwa kwelikweli kwenye hii tasnia ya sanaa, au sio? Na kuna baadhi ya wasanii kutoka huko Toronto wanajivunia kazi mbalimbali ambazo zimepita kwenye mikono ya huyu producer JKS, na kazi hizo zimewapa manufaa mbalimbali wasanii kutoka Toronto. Sasa producer JKS kama mnavyoona mtazamaji, yuko makini kweli kweli akiandaa ama akisuka goma la mwanamuziki number 1 Harmonize from Tanzania, mzee wa Disconnect, mwanamuziki ambaye alipitia changamoto mbalimbali. Nadhani wengi mliona Harmonize changamoto ambazo alipitia. Mwamba alikataliwa BSS, hawakuona kipaji chake. BSS walimtupilia mbali, wakasema kwamba kijana, umejifunzia hapo nje ndio umekuja kuimba hapa jukwani, ni vyema uondoke. Lakini Harmonize hakukata tamaa, akazidi kupambania ndoto zake na hatimaye mwamba huyo hapo amefikia kwenye level za Disconnect, kwenye level za sherehe, kwenye level za You Better Go. Mwamba anazidi kuonyesha kwamba yeye ni nani kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Mzee wa Bombo Kra yupo katika studio moja kali kwelikweli akiandaa goma. Goma ambalo bado mashabiki na wadau mbalimbali hawajafahamu huenda likawa ni goma la aina gani ambalo linakuja kuachiwa baada ya Harmonize kumaliza tour yake huko Toronto, Canada. Nadhani wengi mnafahamu kabisa Harmonize bwana huaga hafeli, akiingia studio mwamba na malizaga siku hiyo hiyo. Tofauti na wasanii ama wanamuziki wengine wakiingia studio, mwanamuziki anaingia studio anaingiza baa mbili tu, bwana producer, nitarudi kesho tuendelee. Lakini kwa upande wa Harmonize Konde Boy, mwamba akiingia studio anamaliza goma siku hiyo hiyo, hainaga si kwamba nitarudi kesho tuendelee tulipoishia. Harmonize alishawahi kuandaa ngoma kama no, Harmonize alishawahi kuandaa album kwa dakika chache tu album nzima ikakamilika. Sasa Harmonize anasema kwamba nimeona mambo yasiwe mengi, nimeona nibadilishe aina ya maproducer kwa sababu tumeona malalamiko kutoka kwa mashabiki na wadau mbalimbali wamekuwa wakiomba ladha tofauti tofauti, kwamba leo goma hili limeandaliwa ama limesukwa na producer fulani, mixing imefanyika na producer fulani. Lakini kuna baadhi ya wasanii wanamuziki wanaachia ngoma, unakuta producer ni huyo huyo, lakini pia mzee wa mixing ni huyo huyo. Kwa hiyo unakuta hakuna ladha tofauti, au sio? Nadhani mnakumbuka namna Harmonize alivyozungumza kwamba yeye ndio mwanamuziki number 1 kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Harmonize alizungumza kwamba kama kuna mwanamuziki anajiona yeye sio mwanamuziki namba moja, basi ni yeye mwenyewe, lakini kwa upande wake Harmonize yeye ndiye mwanamuziki number 1 kwenye gemu ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Nadhani baada ya mwanamuziki Harmonize kuzungumza kwamba yeye ndio mwanamuziki number 1, mtazamaji, nadhani uliona namna mwanamuziki Harmonize alivyoshambuliwa kusema kwamba kwa sasa yeye ndio mwanamuziki number 1 kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Na pia niliona pale kuna comment ya jamaa moja anaitwa Jackson ambaye ni shabiki wa mwanamuziki Diamond Platnumz. Jackson alicomment akasema kwamba wewe huwezi kuwa mwanamuziki number 1 kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania kwa sababu kuna miamba ama kuna wanamuziki wakubwa ambao wamefanya mambo mengi mazuri na yamevunja rekodi. Wametulia tu, hawajawahi kujiita namba moja. Wewe leo hii umetamba na vigoma vyako, vinyimbo vyako kadha wa kadha, unajiita namba moja. Lakini Harmonize anasema kwamba yeye anasimamia kauli yake kwamba yeye ni Konde Boy, Konde Boy number 1. Na ndio maana kwenye ngoma ama nyimbo ambazo Harmonize anaachia kuna sehemu huwa anasema kwamba call me Konde Boy number 1 in the game. Nadhani wengi huwa mnaona, yani mwamba na kohoa, then anasema kwamba call me Konde Boy number 1. Kuna jamaa moja huyu hapa, ngoja ni scroll hapa kidogo kwenye Instagram ya Harmonize nisome comment ya comment kidogo chache tu. Kuna sasa kuna huyu hapa jamaa anaitwa BKL. Anasema kwamba yeye hana imani na muziki ambao unafanyika na mwanamuziki Harmonize. Huyu ni bado sana, aache kufanya muziki wa mashindano. Afanye muziki kama kawaida kama wasanii wengine, lakini aache muziki wa mashindano. Mashindano kwenye game usije ukaangukia pua Harmonize. Huyo ni shabiki ambaye amemkosoa Harmonize namna anavyopambana kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini pia kuna comment hii hapa. Hii ni comment ya mwamba mwenyewe, semaji la Konde Gang ambaye ni Meneja Dingano, mzee mwenye akili mingi. Meneja Dingano anasema kwamba kiukweli namuona Mwambino anavyokwenda kuzimwa kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, na huenda Mwambino hatasikika tena. Japo alivuma miezi kadhaa iliyopita kupitia ngoma yake ama nyimbo ya Komasava. Nyimbo ambayo ina wanamuziki ama wasanii wanne ndani. Lakini kwa upande wa Harmonize amekuwa ni mwanamuziki ambaye huwa anaachia ngoma yeye kama yeye. Yaani ukubwa na ubora wa mwanamuziki ama msanii ni lazima uonyeshe umafia. Uonyeshe umafia wewe kama wewe kwenye ngoma, kuliko kukusanya sapoti ama kutegemea sapoti ya wasanii kadha wa kadha wakae kwenye nyimbo. Yaani huyu anaimba kipande hiki, huyu anaimba kipande hiki, lakini Harmonize ni mwanamuziki ambaye ananyoosha yeye kama yeye. Sasa kama ngoma haiendi basi haiendi. Lakini kuna watu ambao ngoma ama nyimbo zinaenda kwa sababu kuna mtu fulani ama msanii fulani yuko ndani ya ngoma. Lakini pia Harmonize ameongeza hivi, wakati akiwa hapo studio, Harmonize anasema kwamba nawapenda sana, nawakubali sana mashabiki zangu, nawakubali sana mafansi wote wa Konde Gang, mafansi wote ambao mnazidi kunikubali, mnazidi kusapoti kazi ambazo zinafanyika na mwanamuziki Harmonize. Nawakubali sana, one day nitafanya jambo kubwa juu yenu ili muweze kuamini kwamba Konde Boy ni nani kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Bombo kra, bombo kra. Au sio? Mwamba anasema kwamba kiukweli jiandaeni mnaonikosoa, mnaosema kwamba sina tuzo yoyote kubwa. Angalieni zile tuzo ambazo nilikuja nazo kutoka Marekani.
Na niliwaahidi ama naahidi kwamba mwaka kabla haujaisha kuna tuzo kubwa ambazo zitaingia kwenye mjengo wa Konde Gang HQ. Au sio? Bomba Kra. Na hii ni PTVTanzania.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking,